Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake na fadhili zake. Ni wakati mwingine ambao Bwana ametujalia tena kuweza kufundishwa na yeye mwenyewe vile apendavyo na vile atakavyo. Nikushukuru pia wewe ambaye ni wa thamani sana mbele za Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kutenga na kuchukua nafasi kufuatilia mfululizo wa masomo haya katika chaneli yetu ya YouTube. Hakika Mungu akubariki sana kwa utumishi ulio mwema na moyo ulio mzuri na uamuzi wa thamani sana mbele za Mungu. Ni wakati mwingine ambao Bwana ametupa neema tena kuweza kujifunza na kuweza kufundishwa na yeye Roho Mtakatifu vile apendavyo kwa mapenzi yake. Katika siku ya leo, katika wakati huu mwingine, tuna somo linasema kumpendeza Mungu na wanadamu. Kumpendeza Mungu na wanadamu. Tunalo somo linasema ya kwamba kumpendeza Mungu na wanadamu. Basi kwa wakati huu mshukuru Mungu na tutapata kuendelea kwa pamoja kabisa katika kufundishwa na Bwana, mimi na wewe kwa pamoja vile yeye apendavyo. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwema na mwaminifu siku zote, utukufu wako ni wa milele. Mwanadamu hagusi kabisa, maana Mungu hubadilishani utukufu na wanadamu. Umetamalaki hali ya kutawala milele yote, Jehova ndivyo ulivyo. Asante Mungu tufundishaye ili tupate faida. Ni wakati mwingine Bwana tufundishe, sema nasi, sema na mtumishi wako mahali pale alipo. Sema nami Bwana, usinipite, nami ni mtumwa wako na kondoo wa malisho yako. Tufundishe Bwana vile upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Nashuka chini sana, Roho Mtakatifu mwenye mafundisho yote ya kweli na ya uzima, tufundishe kwa utukufu wa jina lako. Lihimidiwe jina lako e Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Naam, tunalo somo linasema ya kwamba kumpendeza Mungu na wanadamu. Kumpendeza Mungu na wanadamu. Andiko letu la msingi litatokea kwenye kitabu kile cha Luka, katika Luka sura ile ya pili na mstari ule wa 51 na mstari wa 52. Itatokea katika Luka ile mstari wa 51 na 52. Lakini ili twende kwa uzuri kabisa, tuomba tutokee katika ile Luka sura ya pili mstari ule wa 44 na 45, alafu tutaluka na kwenda kusoma hiyo 51 mpaka 52. Nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Luka 2:50, tukianzia 50 na tukianzia 44 na 45, afu tutaluka kwenda kusoma 51 na 52. Katika 44 maandiko yanasema, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Unaweza ukatilia msisitizo hapo, katika jamaa zao na wenzao. 45, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Nitakwenda kusoma sasa 51 na 52 kwa pamoja mahali pale maandiko yanasema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Alafu 52 ulio kiini chetu kabisa kwa pamoja anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Tunaweza kurejea pamoja pale, anasema akimpendeza Mungu na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Naam, katika maandiko matakatifu haya, na kabla tujaendelea, nitaomba tena tukasome Ebrania 12 na mstari ule wa 14. Nitaomba tukasome tena Ebrania 12 na mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Aha, unaweza katilia msisitizo na watu wote. Alafu anaendelea, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tukirejea mwanzoni katika kitabu chetu cha mwanzo kabisa katika Luka, katika kitabu chetu cha kuanzia katika ile Luka 2 mstari ule wa 44, 45 na kule 51 na 52, kwenye maandiko matakatifu haya tunaona ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wetu, wao walipokuwa sawasawa na desturi ya Wayahudi walikuwa wakienda Yerusalemu. Utaona katika kutokea pale 41 anasema wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Walikuwa wakienda Yerusalemu, lakini walipokuwa zilipotimia zile siku za kurejea, inaonekana ya kwamba Yesu Kristo, inaonekana ya kwamba mtoto Yesu haonekani, hayupo pamoja na wazazi wao, hayupo pamoja na jamaa zao. Ndipo ambapo wanakwenda kumtafuta wakijua yupo katikati ya msafara. Maandiko yanayofuata pale yanaelezea bayana, wakijua yupo katikati ya msafara, wakamtafuta katika jamaa zao na wenzao, lakini hawakumuona. Wakarejea Yerusalemu kumtafuta, na ndipo walipofika na walipomuona, ndipo ambapo anasema ya kwamba walipomuona walishangaa, katika ile 48, na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Ndipo 51 anasema yeye akashuka pamoja nao, naye alikuwa akiwatii. Na 52 anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kumbuka somo letu linasema ya kwamba kumpendeza Mungu na wanadamu. Sasa katika somo hili tutakwenda kuangalia katika namna inayosema kanuni ya kuishi maisha katika kanuni ya wima na ulalo. Kama wale wengine wanasema katika vertical and horizontal line, katika mstari wa wima na mstari wa ulalo, yani kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Aha, anasema ya kwamba huyu Yesu Kristo yeye alikuwa akazidi moja, kumpendeza Mungu, mbili, kuwapendeza wanadamu. Biblia imeweka very systematic, kwa mfuatano mzuri. Anasema upendo, akaanza kwanza kumpendeza Mungu, alafu mbili, kuwapendeza wanadamu. Na katika hivi vyote viwili vilipoenda kwa usambamba na kwa pamoja, ndipo unakuja utimilifu wa maisha ya Mkristo aliye katika imani ya kumwamini Yesu na aliye katika mwenendo ulio mzuri. Maana yake kikitoweka kimoja katika hivi, kinapopungua kimoja katika hivi, mtu anakuwa hayupo katika utimilifu wa kuishi maisha yale ya kumpendeza Mungu aliye hai. Na anasema ya kwamba hakumpendeza Mungu tu wala hakuwapendeza wanadamu tu, alimpendeza Mungu na wanadamu. Sasa namna gani tunaishi kwa kumpendeza Mungu? Tutaanzia mahali hapo. Namna gani tunaishi kwa kumpendeza Mungu? Tunaishi kwa kumpendeza Mungu kwa kutimiza yale ambayo ameagiza, kwa kuishi sawasawa na neno lake ambalo ametuagiza sisi wanadamu tuishi kwalo. Tunampendeza Mungu kwa kuishi maisha ya utakatifu. Tutaangalia katika Mathayo ile 7 na ile 21, katika Mathayo sura ya 7 na mstari Wa 21, ukiangalia mahali pale nitaomba kusoma, anasema Yesu Kristo anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Anasema ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe kumpendeza Mungu ni kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kumpendeza Mungu ni kumfurahisha Mungu, ni kumfanya Bwana afurahi juu ya uwepo wako, ni kumfanya Mungu afurahi, apendezwe na mtumishi wake, apendezwe na mwanadamu. Na hiyo inakuja kwa kufanyaje? Kwa kuishi yale ambayo ameagiza, kwa kuliishi neno lake, kwa kuishi utakatifu, kwa kuishi maisha ambayo siyo ya dhambi, siyo ya machukizo mbele zake. Katika hayo tunampendeza Mungu, tunaupendeza moyo wa Mungu, tunampendeza Bwana kwa kufanyaje? Kwa kuishi maisha matakatifu na yale ambayo ameagiza sisi tuyaishi. Mtu anapoliishi neno, anapoishi utakatifu, hapo anampendeza Mungu. Lakini maandiko yanatuambia kwamba tunampendeza Mungu na tunawapendeza wanadamu. Kwa nini sasa jambo la kujiuliza kwamba kwa nini Yesu Kristo Mungu aliye hai, yeye alimpendeza Mungu? Yeye ni Mungu na yeye ni Mungu aliyekuwako, yupo, atakuwako milele yote, na alikuja katika umbo la kibinadamu. Sasa alikuwa binadamu kwa asilimia zote na ni Mungu kwa asilimia zote, lakini alipokuwa katika nafasi ya wanadamu, akiwa mwanadamu katika utimilifu akiwa wanadamu, alisimama akimpendeza Mungu Baba, alafu akiwapendeza na wanadamu. Kwa nini sasa alimpendeza Mungu na wanadamu na hakuwaacha wanadamu, akampendeza Mungu peke yake? Kumbe kumpendeza Mungu ni kuwapendeza wanadamu. Kuwapendeza wanadamu kwanza ndiko kumpendeza Mungu, wala kimoja hakipungui katika hivi. Maana yake nini? Tunaposema ya kwamba mimi ninampenda Mungu, tunaanza kuangalia kwamba je, wanadamu nawapenda kiasi gani? Kwa kiwango kipi unawapenda wanadamu? Ndicho kiwango hicho hicho ambacho utampendeza Mungu. Kiwango ambacho unawapendeza wanadamu ndicho kiwango ambacho unampendeza Mungu. Kiwango ambacho unaonesha moyo wa upendo wa karibu kwa wanadamu ndicho kiwango kile kile ambacho ni kiwango unachompendeza Mungu. Sasa mahali hapo twende tukaangalie ya kwamba ni namna gani mtu anahitajika, ni namna gani mtu aishi ili ampendeze mwenzake, ni namna gani mwanadamu aishi ili kumpendeza mwenzake. Moja kabisa anasema ya kwamba kwanza kabisa kuwapendeza wanadamu. Tuangalie namna gani sasa mtu ataishi kwa kuwapendeza wanadamu. Kumbuka tumesema ya kwamba kiwango kile ambacho utawapendeza wanadamu ndicho kiwango ambacho utampendeza Mungu. Hatuwezi tukasema ya kwamba tunawachukia wanadamu afu tukasema tunampenda Mungu, haiwezekani. Ni lazima kwanza tuwapendeze wanadamu, tuwapende wanadamu, ndipo ambapo tutampenda na Mungu wa mbinguni aliye hai. Sasa tukaangalie kwamba ni mambo gani ama ni namna gani ya kufanya ili mtu yeye aishi katika hali ya kuwapendeza wanadamu. Kwanza kumpendeza Mungu, alafu na kuwapendeza wanadamu. Jambo la kwanza nasema ni kumhesabu kila mtu kuwa ni bora kuliko nafsi yako ama kuliko nafsi yangu. Kumhesabu mwenzangu kuwa ni bora kuliko mimi mwenyewe, kuwa ni bora kuliko nafsi yangu. Hili ni jambo ambalo mtu akilitimiliza, kumwona mwenzako kuwa ni bora kuliko nafsi yako, ama kumwona mwenzangu kuwa ni bora kuliko nafsi yangu. Katika maandiko matakatifu utaomba kusoma katika Filipi 2 na mstari wa 3. Katika Filipi 2 na mstari wa 3 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe bora kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tunapowahesabu wenzetu kuwa wao ni bora kuliko nafsi zetu, hapo ndipo tunatimiliza kiwango cha kuwapendeza wenzetu, na katika kufanya hivyo ndipo ambapo tunampendeza Mungu papo hapo. Muda huo huo ndipo ambapo tunampendeza Mungu kwa kuwahesabu wenzetu kwanza kuwa ni bora kuliko nafsi zetu. Katika maisha yetu ya kila siku, yaweza kuwa ni maisha ya huduma, yaweza kuwa katika namna yoyote ile, tunapomuona kweli nina huduma fulani, Mungu amenipa huduma fulani, na yeye na mwenzangu amepewa huduma fulani, yamkini mmoja ni mwimbaji, mwingine ni mhubiri, mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni wa namna hii, ni mchungaji. Katika huduma zote na katika karama zote ambazo Mungu anakuwa ameziweka kwa wanadamu, mtu mmoja ambaye ni mwinjilisti akimuona mwingine ambaye yuko na kitu ambacho Mungu amempa kukifanya, yamkini ni mchungaji, yamkini ni mtume, anapomwona mwenzake kuwa yeye ni bora kuliko nafsi yake, si kwa namna ya kushindana, lakini kumvalue, kumpa nafasi ya kwamba yeye naye ni wa muhimu kuliko hata mimi. Hapo ndipo ambapo tunapata kumpendeza Mungu, maana vinginevyo tusipomuona au nisipomuona mwenzangu kuwa yeye naye anafaa, kuwa yeye naye ni bora kuliko nafsi yangu, ndipo ambapo kiburi huja kuinuka na kuonekana ya kwamba mimi yamkini ninafaa kuliko mwenzangu, ya kuwa mimi ni bora kuliko yule, mimi ninaimba vizuri kuliko mwenzangu, mimi ninafanya jambo hili kuliko mwenzangu. Lakini napomhesabu mwenzangu na kumvalue na kumthamini na kumpa thamani yake ya kwamba yeye ni bora kuliko hata nafsi yangu, hapo unyenyekevu huumbika ndani ya mtu. Na kwa mantiki hiyo na kwa kunyenyekea huko, huyu mtu aliyenyenyekea huendelea kukuzwa na kuinuliwa na Bwana. Maana ni kanuni ya Mungu ya kwamba yeye ambaye anajidhili Mungu humkweza, lakini ambaye hujikweza Mungu humdhili, humshusha. Kwa hiyo napomhesabu mwenzangu ya kwamba yeye anafaa, yeye yuko vizuri, yeye anatenda jambo hili vizuri, anahudumu vizuri kuliko mimi, na ninamvalue, napompa thamani, maana yake hii inambariki Mungu na unyenyekevu unaumbika ndani ya mtu pasina kujiona ya kwamba yamkini mimi ni bora kuliko mwingine, mimi ni bora kuliko mtu fulani, mimi ni bora kuliko namna hii. Na hapo hakuwezi kuwa na mashindano wala hakuwezi kuwa na hali ya lawama na kulaumiana ya kwamba mbona iko hivi namna hii na namna yoyote ile. Kwa jambo la kwanza kabisa la namna ya kuishi kwa kumpendeza Mungu na wanadamu ni kumhesabu jirani yangu ama mwenzangu kuwa ni bora kuliko nafsi yangu, sawasawa na neno la Bwana linavyosema. Jambo la pili ni kumpenda ama upendo, kuwapenda wenzetu, kuonesha moyo wa upendo kwa wenzetu, kuwapenda wenzetu. Jambo la pili ni kuwapenda wenzetu. Katika Galatia ile 5 na mstari wa 14, katika Galatia ile 5 na mstari wa 14 nitaomba kusoma maandiko matakatifu yanasema ya kwamba maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Katika Galatia ile 5 na mstari wa 14 anaeleza ya kwamba jambo ambalo linahitajika kwa wanadamu ni kumpenda mwenzako kama kwa kiwango ambacho mtu anaweza kuithamini nafsi yake, ndicho hicho hicho ambacho anahitaji kuithamini nafsi ya mwingine. Kwa kiwango ambacho natamani nafsi yako iwe katika hali ya amani, iwe katika hali ya furaha, iwe katika hali ya kustarehe, ndipo ambapo kiwango hicho hicho tunahitaji kuwaweka na wenzetu katika viwango vivyo hivyo. Kama natamani mimi niwe katika hali ya kupendeza, basi ni vema na nione na mwenzangu anahitajika naye apendeze na zaidi ya nilivyopendeza. Kama naona Nafsi yangu natamani kuishibisha, basi na mwenzangu vivyo hivyo nimtendee vile vile kama nafsi yangu inavyonihitaji kufanya. Maana yake kuwapenda wenzetu, kuwa na moyo wa upendo na wenzetu kwa kiwango ambacho tunazipenda nafsi zetu. Hatutamani nafsi zetu ziwe katika hali ya majonzi, basi si vema kusababisha majonzi kwa wenzetu. Hatutamani nafsi zetu ama tuwe katika hali ya kutukanwa, basi tusiwatukane wenzetu. Hatutamani nafsi zetu ziwe katika hali ya aibu na kudhoofika, basi tusababishe hali ya majonzi kwa wenzetu. Lile ambalo nafsi zetu tunaona ya kwamba haziwezi kutendewa, basi tusiwatendee wenzetu kama vile ambavyo tunaona kwamba nafsi zetu haziwezi kutendewa. Kwa hiyo jambo la pili ni kuwapenda wenzetu, kuonesha hali ya upendo kama vile ambavyo nafsi zetu tunatamani ziwe katika hali hiyo, basi tuwapendeze na wenzetu vivyo hivyo. Tunaona nafsi zetu ziwe katika hali ya kufanikiwa, tunatamani tufanikiwe katika nyanja mbalimbali, basi na ndugu zetu na wenzetu tutamani nao wafanikiwe kama vile ambavyo tunatamani sisi tufanikiwe, na si kusababisha vizuizi mbele yao, na si kusababisha hali ya kuwazuia katika kuendelea kwao. Na katika kufanya hivyo ndipo ambapo tunampendeza Mungu kwa kufanyaje? Kwa kuwapendeza hawa wanadamu, kwa kuwapendeza hawa watu. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, namna gani ya kumpendeza Mungu na wanadamu ni kumuona kila mmoja kuwa ni mfano wa Mungu. Kumuona kila mmoja kuwa ni mfano wa Mungu. Kumuona kila mtu kuwa ni mfano wa Mungu, ni roho kamili ya Mungu. Kumuona kila mmoja kuwa ni mfano wa Mungu aliye hai. Kumuona kila mmoja kuwa ni mfano wa Mungu aliye hai. Katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26, sura ya kwanza 26 kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tushike pale mwanzo, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Maana yake nini? Ya kwamba kila unayemuona ulimwenguni, kila unayemuona Tanzania, kila unayemuona Marekani, kila unayemuona Ulaya, yeye kila unayemuona Australia, kila mwanadamu duniani yuko kwa sura na mfano wa Mungu. Yuko kwa sura na mfano wa Mungu. Ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na tukiwatazama wanadamu kwa mtazamo huo, ndipo ambapo tutaona ya kwamba ni namna gani tuna uhitaji wa kwa yule ambaye bado hajaamini na kumrejea Kristo Yesu na kurejea katika wokovu na kutii na kumfuata Kristo Yesu. Tunaona ya kwamba ni namna gani tuna uhitaji wa kulitii agizo ambalo Mungu wetu ametuagiza katika maandiko matakatifu, ya kwamba tuende pande zote, tuende katika mataifa yote kuhubiri habari njema na kuwafanya kuwa wanafunzi wake huyu Yesu Kristo, na kuwafanya wote kuwa wanafunzi wake, ili kila aaminie ataokoka, kila aaminie na kubatizwa yeye ataokolewa. Tukiwahesabu watu ya kwamba hawa wote wote wameumbwa na Mungu, wote watu wote duniani wameumbwa na Mungu wa mbinguni aliye hai. Lakini katika kutokea mwanzo na kutokea anguko la mwanadamu, ndipo ambapo kutokana na dhambi mwanadamu alianza kutengana na Mungu, lakini hali ya kuwa mfano wa Mungu aliendelea kuwa mwanadamu. Kila ambaye mwanadamu yeye ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu wa mbinguni aliye hai. Kwa hiyo tukiwatazama wanadamu katika namna hiyo, ndipo ambapo kanisa litaona ya kwamba ni namna gani mwanadamu ana thamani mbele za Mungu, namna gani mwanadamu anathaminiwa na Mungu, na anaonewa shauku na Mungu kumrudia huyu Mungu aliye hai. Tutaona ya kwamba ni namna gani tunahitaji, tuna deni, tunahitajika kwenda sawasawa na agizo la Bwana, kwenda kuihubiri habari njema kwa kila mmoja, tukimhesabu ya kwamba yeye ni wa thamani mbele za Bwana, na kupotea kwa mwanadamu ni hasara iliyo kubwa. Kupotea kwa mwanadamu ni hasara kwake yeye mwenyewe, ni wa thamani mbele za Bwana. Tutaona ya kwamba kanisa lina uhitaji mkubwa wa kwenda kuvuna na kumvunia Yesu matunda na kuitenda kazi ya Bwana shambani mwake ya kuwarejeza hawa watu kwenda kwa Mungu, kuwarejeza hawa wanadamu wote, kila mwanadamu kwenda kwa Mungu. Katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Yohane, katika kitabu cha Yohane maandiko matakatifu anasema ya kwamba nami nikisha kuinuliwa nitawavuta wote kwangu. Kristo Yesu anasema ya kwamba kisha kuinuliwa msalabani atawavuta wote kwake. Maana yake amekwisha kuinuliwa msalabani, anahitaji kuwavuta wote wamwelekee yeye, kwa sababu kila mmoja aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kutokana na dhambi ndipo ambapo mwanadamu alitengana na Mungu. Hivyo ni wakati ambao mwanadamu kila awaye yote anahitajika kurudi kwa Mungu aliye hai, kurudi kupatana na Mungu wetu wa mbinguni, kurudi katika njia iliyo sahihi. Na njia hii ni moja tu, ni katika kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kurudi katika njia ambayo inastahili. Maana huu mfano wa Mungu, huu mfano, huu sura na mfano wa Mungu wa mbinguni aliye hai. Kwa hiyo ni wa thamani mbele za Bwana, si mtu wa kukaa katika uovu. Kwa uthamani ambao mwanadamu amepewa, si mtu wa kukaa katika dhambi, si mtu wa kuendekeza dhambi, si mtu wa kukaa katika vifungo vya giza, bali ni mtu ambaye ana uthamani na anahitaji kumrejea muumba wake katika hali ya toba, katika hali ya kurudi na geuko lililo kubwa, kutokumilikiwa na shetani, kutokumilikiwa na mwovu ibilisi, bali kumrejea muumba wake Mungu aliye hai. Kwa tunapomhesabu sasa kila mmoja mmoja kuwa ni nafsi, kuwa ni sura, si nafsi, kuwa ni sura na mfano wa Mungu, ndipo ambapo tutaona ya kwamba kumbe mwanadamu ni wa thamani mbele za Bwana, na kwa yule ambaye bado hajaokoka na kumwamini Yesu, kwa uthamani ambao Mungu amempa mwanadamu, anahitaji kutafuta neema ya wokovu, anahitaji kumkiri Yesu, anahitajika kuokoka na kumwamini Yesu, kwa sababu yeye ni wa thamani. Yeye hakuumbwa katika misingi ya dhambi, aliumbiwa katika misingi ya utakatifu. Hakuumbwa ili kukaa kwenye vifungo vya giza na magonjwa, bali aliumbiwa kukaa katika amani pamoja na Mungu wetu wa mbinguni aliye hai. Kwa namna hiyo, kwa kuwatazama wenzetu kuwa hawa ni sura na mfano wa Mungu wetu wa mbinguni aliye hai, hapo ndipo ambapo tutampendeza Mungu na kuwapendeza hawa wanadamu. Hatutakuwa katika hali ya kuwabeza, hatutakuwa katika hali ya kuwadharau, bali tutakuwa katika hali ya kuwaonea shauku, kuwapeleka na kuwaweka karibu na Mungu na kuwaweka karibu na Kristo Yesu, na si katika hali ya kuwabeza na kuwarudisha nyuma, bali katika hali ya kuwasogeza karibu zaidi na Kristo Yesu, huyu Mungu wa mbinguni aliye hai. Hatutawaona kama vitu vingine, hatutawaona kama wanyama, tutaona kama viumbe vingine, bali tutaona ya kwamba huyu ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Anahitaji jambo moja tu, kukiri na kumpokea Yesu na kukaa kwenye wokovu kwa yule ambaye bado hajamwamini Yesu, hajaokoka na kukaa katika msingi wa wokovu. Naam, katika maandiko matakatifu tena kwa namna hiyo hiyo, katika kuwaona wenzetu, katika kuhesabu kuwa wao ni nafsi, ni sura na mfano wa Mungu, kwao ni sura na mfano wa Mungu.
Katika maandiko matakatifu kwenye ile Marko 8:24 mpaka 25, nitaomba kusoma. Nitasoma maandiko matakatifu yanasema, akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. 25, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi, akaona vyote waziwazi. Maandiko matakatifu haya yanaeleza kwa habari ya kipofu, anasema ya kwamba walipofika Bethsaida walimletea kipofu, ambapo walimsihi amguse, lakini alipomgusa huyo kipofu, yeye anasema ya kwamba akatazama, alikuwa anaona watu kama miti inakwenda. Ni kweli, kwa sababu ya hali yake ambayo alikuwa katika hali ya upofu kwa muda mwingi sana, hakuona watu vizuri vizuri kwa sababu ya hali yake aliyokuwa nayo, na akasema ya kwamba ni kweli anaona, lakini anaona watu ni kama miti inakwenda. Ndipo Yesu akaweka mkono tena juu yake, akatazama vitu vyote wazi wazi. Maana yake nini? Akaacha kuona watu kama miti inakwenda, akaona watu kama watu. Akaacha kuona watu kama wanyama, akaona watu kama watu. Akaacha kuona watu kama vitu fulani, akawaona watu kama watu. Katika jina la Bwana, ukatazame, nikatazame, niendelee, niwaone watu, uwaone watu kama watu, na sio watu kama miti, na sio watu kama wanyama, na sio watu kama vitu fulani, bali ni kwa hesabu ya kwamba hawa watu ni watu wa thamani na wanahitaji kumrejea Kristo Yesu, wanahitaji kuenenda katika njia na kumrejea Kristo Bwana. Maana kuna wakati ambao naweza kusema ya kwamba mimi kwa kweli nipo rohoni kabisa, nipo rohoni, mimi ni mtu na anga, mimi ni mimi na anga, ni mimi na vertical, ni mimi na wima, ni mimi wanadamu achana nao, wanadamu na waona na pishana nao kama miti inakwenda, sioni watu kama watu. Mimi nikisema niko rohoni, hapana. Kuwa rohoni ni kwanza kuwaona watu kama watu, alafu kupitia huko ndipo ambapo tunamuona Mungu na Mungu anajidhihirisha sana kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukasema ya kwamba tunaishi katika namna ya kumpendeza Mungu wakati wengine tukiwaona ama wengine nikiwaona kama vitu na kama si watu, nikiwaona kama miti, nikiwaona kama watu wasio na kitu mbele za Bwana, bali ni kuwaona watu kama watu wa thamani mbele za Mungu aliye hai, na si kuona ya kwamba mimi niko nimezama, niko rohoni na wahesabu wote kuwa si kitu, wote ni kama mawe mawe yanapita pita. Hapana, bali ni kuona ya kwamba wote ni watu kama watu na sio watu kama mawe na wala watu kama miti. Tunapofanya hivyo ndipo ambapo tutaona uhitaji na umuhimu na tutamuona Bwana akidhihirika kwenye maisha yetu, kwa maana tunawahesabu kuwa ni watu ambao ni sura na mfano wa Mungu aliye hai. Na jambo jingine ni kuwatendea watu mema, kufanya mema kwa watu, kutoa vitu kwa ajili yao, kuwatazama walio wagonjwa, kuwafariji waliovunjika moyo, kuwahubiria maskini habari njema na kila namna iliyo njema, kuwatendea mema hawa watu, ndipo ambapo tunampendeza Mungu. Na tunapofanya hivyo ndipo ambapo kwa kuwapendeza wanadamu, kwa kuwatendea mema, ndipo ambapo tunampendeza Mungu moja kwa moja. Anasema ya kwamba anawatendea moja kati ya wadogo hao, yeye anamtendea Mungu moja kwa moja. Anayemgusa mgonjwa, anayempa mgonjwa anachohitaji, anayempa muhitaji chochote kile, anayemhurumia maskini, huyu anamtendea Mungu moja kwa moja. Jambo jingine ni kuwa mtu wa kusamehe, kuwa mtu wa kuachilia. Una uhakika ya kwamba katika hali ya maisha tunaendelea nayo, kuna wakati ambao hali ya kukwazika na hali ya namna yoyote, lakini katika hayo yote maandiko matakatifu yanasema tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa hiyo ni kuwa mtu wa msamaha, kuwa mtu wa kuachilia, kuwa mtu ambaye sio wa kuhifadhi mabaya moyoni, bali kuwa ni mtu wa kusamehe, kuwa ni mtu wa kuachilia. Haijalishi mtu amekukwaza kiasi gani, amekosea kiasi gani. Katika hayo yote ni kuwa mtu wa kuachilia, kuwa mtu wa kuto kuhifadhi mabaya moyoni, kuwa mtu wa kuto kuhifadhi uovu moyoni, bali ni kuachilia na kusamehe na kusamehe. Maana kwa kipimo hicho sasa ndicho ambacho Mungu anatusamehe. Katika ile saa anasema ya kwamba utusamehe deni zetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, kama kwa kiwango kile. Kwa hiyo tunahitaji kuwasamehe wenzetu, kuto kuhifadhi chuki ndani yetu, kuwa ni watu wa kuachilia, kuwa ni watu ambao sio wa kuhifadhi ya kwamba huyu alinifanyia ubaya wiki iliyopita na leo tena na kesho tena. Hapana, bali ni kuwa watu wa kuachilia, maana katika hapo msamaha wa Mungu unadhihirika katika maisha yetu. Tunahitaji kuwa ni watu wa msamaha sana dhidi ya wenzetu. Jambo jingine ni kushiriki kwa umoja katika shughuli za kawaida. Kushiriki kwa umoja katika shughuli za kawaida au matukio ya kawaida ya kijamii. Hapa tunaona ya kwamba ni namna gani sasa tunaweza kufanya ili kuwapendeza wanadamu. Jambo jingine tumesema ya kwamba ni kushiriki kwa umoja katika shughuli za kawaida au matukio ya kijamii. Kushiriki kwa pamoja katika matukio ya kawaida kabisa ya kijamii. Katika jamii kuna matukio mengi, kuna shughuli nyingi ambazo ni za kawaida, ambazo ni za kijamii. Katika hizo tunahitajika kama kanisa kushiriki katika shughuli za kijamii. Tunahitajika sisi kushiriki katika shughuli za kawaida za kijamii. Kuna matukio ya harusi, kuna matukio ya misiba na kila namna inayotokea katika jamii. Tunahitaji kushiriki kama sehemu ya jamii, kushiriki katika matukio hayo kwa umoja na kwa pamoja katika hali ya ukaribu sana. Tutaangalia katika Yohane ile sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Yohane sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko matakatifu yanasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa pili tutaomba kurudia, anasema naye Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Anasema kulikuwa na nyakati ambapo kulikuwa na harusi Kana, na Mariamu alikuwa amealikwa. Naye Yesu anasema katika mstari pia kwamba naye Yesu alikuwa amealikwa harusini. Kwa hiyo kulikuwa na matukio ya kawaida kabisa. Kumbuka mstari wetu wa kusimamia katika ile Luka 2:52 anasema naye Yesu akazidi kuongezeka, akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Sasa namna gani ilitokea? Yeye alishiriki kwenye matukio ya kawaida kabisa ya jamii. Kwenye matukio ya harusi alishiriki. Maandiko matakatifu yanatuthibitishia katika Yohana 2 mstari wa kwanza na huu wa pili kwamba Yesu alialikwa harusini kule Kana, akashiriki katika ile harusi na matukio mengine mengi ambayo yeye alishiriki kama sehemu ya jamii. Kumbe kanisa linahitaji kushiriki katika matukio ya kawaida kabisa ya jamii na si kujitenga na matukio hayo, kushiriki katika matukio ambayo jamii inayafanya, na katika hayo ndipo ambapo tunawapendeza wanadamu, na katika kuwapendeza wanadamu ndipo tunampendeza Mungu moja kwa moja. Lakini jambo la kuzingatia mahali hapa ni kwamba si kila kitu ambacho wanadamu watakipenda na Mungu atakipenda. Hapana, kuna vitu wanadamu watavipenda, lakini kwa Mungu vitakuwa ni chukizo. Kwa hiyo ni kuwa makini pia mahali hapa kama mtu wa Mungu. Si kila kitu ambacho mwanadamu anakifurahia na Mungu hicho hicho anakifurahia. Hapana. Maana moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu, ni nani awezaye kuutambua? Kwa hiyo si kila kitu ambacho mtu anakifurahia au mwanadamu anakitaka na hicho hicho Mungu anakitaka. Hapana. Kuna vitu ambavyo wanadamu wanavitaka, wanadamu wanavitamani, lakini Mungu hapendezwi navyo. Ni muhimu sana kuangalia pia vitu hivyo ili kuangalia kwamba ninashiriki Na wanadamu wote katika matukio ya kawaida na ya kijamii, lakini kuna mipaka yake. Kuna mipaka ya kushiriki, kuna mipaka ya kufanya vitu ambavyo wengine wanafanya. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa ni vijana, rafiki yako amekualika ama rafiki zako wamekualika disco. Sasa kwa jinsi ya kawaida ukatazama ya kwamba mimi ili nahitaji kuwapendeza wanadamu, wakasema ya kwamba hakuna shida, twende sisi tukacheze, twende tukashiriki kwenye matukio ya clubs, kwenye matukio ya disco na vitu vingine vya starehe za dunia, ili ukisema ya kwamba yamkini unawapendeza wanadamu. Hapo tunaanza kwanza kuangalia Mungu anasemaje, alafu katika hilo ndipo tunapendeza wanadamu. Hatuanzi kwanza na wanadamu, tunaanza kwanza na Mungu aliye hai wa mbinguni, alafu katika hayo, maana yote ambayo Mungu anayahitaji yatawapendeza wanadamu, lakini si yote wanadamu watahitaji yatakayompendeza Mungu. Kwa hiyo ukialikwa, ukiambiwa kwenye habari ya mambo ya anasa, kwenye habari ya mambo ya starehe, kwenye habari ya mambo ya uovu, si starehe zote ni za uovu, hapana. Kuna starehe za harusi zenyewe ni za amani, kuna starehe zingine nyingi ni za amani, lakini ukiambiwa kwa habari ya mambo ya uovu ambayo unashuhudia na nafsi yako inakushuhudia ya kwamba haya ni dhambi, si ya kushiriki ukifikiri unawapendeza wanadamu. Hapo huwapendezi wanadamu wala humpendezi Mungu, bali unajikosesha na kujitia katika uovu na katika dhambi. Si mambo yote ambayo wanadamu watahitaji na Mungu atahitaji mambo hayo hayo. Kuna wakati ambao utaambiwa ya kwamba ushiriki katika mila, ushiriki katika mifumo, ushiriki katika ibada za mizimu. Sasa ndiyo jamii inakuzunguka, unafanyaje? Ukisema ya kwamba nawapendeza wanadamu, nawe ukaenda kushiriki habari za ibada za wafu, ukashiriki habari za mambo ya dhambi, maana yake nini? Tayari wewe humpendezi mwanadamu wala humpendezi Mungu. Wewe tayari unajitia katika uovu na katika shida iliyo kubwa zaidi. Kuna watu wengine wanasema ya kwamba Yesu aliposhiriki harusi kule Kana, yeye alitengeneza divai na wengine wakamodify andiko, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema ya kwamba kwa sababu hiyo aliruhusu pombe, kwa sababu hiyo alibariki pombe, kwa sababu hiyo alitengeneza pombe ambayo iliwalewesha watu. Hapana, bila kufahamu ya kwamba divai, Kiswahili kimesema divai, lakini kikadiri ya desturi za Wayahudi kuna divai aina nyingi sana, na divai ya mahali hapa haikuwa divai katika kileo wala haikuwa divai katika pombe. Kwa kuna wakati ambao utaambiwa ya kwamba ni wakati wa kushiriki sherehe, ni jamii inazunguka, lakini katika sherehe hizo ukaambiwa ya kwamba ni wakati wa kushiriki pombe, ni wakati wa kushiriki vitu ulevi, nawe ukasema ya kwamba ngoja ni kwa sababu ninawapendeza wanadamu, hakuna shida, twende tulewe mpaka asubuhi. Hapana, sio wakati wa kushiriki katika dhambi za ulevi. Ukishiriki katika ulevi ama mtu akishiriki katika ulevi, maanake anamkosea Mungu na kuingia katika uovu. Hakuna pombe iliyowekwa halali mbele za Mungu, hakuna. Wala hakuna kilevi kilicho halali mbele za Mungu, hakuna. Wala hakuna dhambi iliyo halali mbele za Mungu, hakuna. Kwa hiyo ni wakati ambao pamoja na kushiriki na kuenenda vizuri katikati ya ulimwengu, ni kuangalia kwamba ni mambo gani Mungu wetu ametuongoza kuyafanya na mambo gani ambayo Mungu wetu ametukataza. Mahali ambapo Mungu ametukataza, hapo ni pa kuweka mipaka bila kujalisha ya kwamba jamii inayonizunguka ni jamii ya namna gani, bila kujalisha ya kwamba jamii ni jamii ya jinsi gani, bali ni kwenda katika msingi wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tumesema ya kwamba jambo hili la mwisho, namna gani ya kuwapendeza wanadamu ni kushiriki katika matukio ya kawaida, si wakati wa kanisa kuachana na majukumu ama kutoshiriki majukumu hayo kwenye shughuli hizo za kawaida za jamii, bali ni kushiriki kwa karibu, lakini angalizo ni kwamba si mambo yote ambayo wanadamu huwa wanayataka na Mungu anayataka hayo hayo, bali ni kuangalia kwanza neno la Mungu linasemaje na msingi wa Kristo Yesu unasemaje, ndipo ambapo tunapata kuyatimiliza hayo na kwenda katika njia za kumpendeza Mungu. Visivyo Mtu anaweza akajikuta amejiingiza katika ulevi, amejiingiza katika zinaa, amejiingiza katika namna yote ya rushwa, katika namna yote isiyofaa. La, hayo haitupasi kuyatenda kama kanisa, kama watakatifu wa Bwana, bali ni kuenda katika njia za kumpendeza Mungu na katika utakatifu. Sasa tukimalizia ya kwamba ni kwa nini sasa tumeamriwa kuwapendeza wanadamu. Kwa nini tuwapendeze wanadamu? Kwanza kabisa ni agizo la Mungu wetu aliye hai, sawa sawa na Yakobo 2:8 na maandiko mengine tuyapata kuyaona ya kwamba Mungu mwenyewe ametuagiza tuwapendeze wanadamu. Kuwapendeza wanadamu ndiko kumpendeza Mungu. Bwana ametuagiza tuwapendeze wanadamu, ni agizo la Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini tuwapendeze wanadamu? Ni agizo la Mungu wetu wa mbinguni aliye hai. Lakini jambo jingine, jambo la pili, ndiko Mungu ameamuru baraka. Katika umoja ndiko ambako Mungu ameziamuru baraka. Mungu ameamuru baraka katika umoja, sawa sawa na Zaburi 133 mstari wa kwanza na watatu, na nitaomba nisome mahali pale. Zaburi 133 mstari wa kwanza na watatu. Maandiko matakatifu yanasema, Zaburi 133 mstari wa kwanza na watatu, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Alafu mstari wa tatu anasema kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Katika 3b, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kwa kumbe katika umoja na katika ushirika na katika kuwapendeza wanadamu ndiko ambako Bwana ameziamuru baraka, ndiko ambako Mungu wa mbinguni aliye hai ameziamuru baraka. Tunapokaa katika hali ya umoja, katika hali ya amani, katika hali ya kupendana, katika hali ya kuchukuliana, katika hali ya kutiana moyo, katika hali ya kuonyana, katika hali ya ushirika wa karibu, huko ndiko Bwana ameziamuru baraka. Tunapokaa katika hali ya ukaribu zaidi kati ya ndugu zetu, kati ya jamaa zetu, kati ya rafiki zetu, ndiko Mungu ameziamuru baraka, ndiko Bwana ameamuru baraka. Maana Mungu hufanikisha watu kupitia watu, Mungu hutajirisha watu, Mungu huinua watu kupitia watu pia. Kwa hiyo Mungu ameziamuru baraka kupitia watu. Kuna mtumishi wa Bwana akasema siku moja ya kwamba hakikisha kwenye maisha yako mtu yeyote ambaye ushawahi kuwako, alishawahi kuwa na ushirika ama ushawahi kuonana naye, asipotee kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni hali tunapofanya ushirika na wenzetu, tunapofanya na kukaa katika hali ya umoja na wenzetu, huko ndiko kuna baraka zetu, huko ndiko Bwana ameziamuru baraka, ndiko ambako Mungu ameamuru mafanikio. Kwa ni wakati ambao imetupasa kuenenda katika jinsi ya kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu, kukaa katika hali ya umoja, kuto kuwapendeza wanadamu kwa misingi ya kutofautisha, kwa misingi ya ngazi ya kwamba huyu ana fedha, huyu hana, ya kwamba huyu nitampenda huyu kwa sababu ana fedha, namchukia huyu kwa sababu hana fedha. Hapana, haitupasi kwenda hivyo, ya kwamba labda nitampendeza huyu kwa sababu huyu ni mtu wa karibu, huyu ni mtu wa mbali. Hapana, bali imetupasa, tumeagizwa kuwaheshimu na kuwapenda watu wote bila kuzingatia misingi ya uchumi, bila kuzingatia misingi ya hali yoyote, misingi ya jinsia, misingi ya jinsi na namna yoyote ile, bali imetupasa kuwapendeza na kuwapenda wanadamu wote bila kuzingatia misingi ama bila kuwatofautisha kutokana na tofauti yoyote ambayo ipo. Na katika hayo ndipo ambapo Bwana atatuzidisha sana na atatuonekania katika yote, maana yeye ndiye ambaye anasema ya kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote pamoja na huo utakatifu. Kumbe vitu viwili, moja amani na watu wote, mbili utakatifu. Katika hivyo ndipo ambapo anasema mtu atamuona Mungu. Kwa ni wakati ambao wa kufanya amani na ndugu zetu, kufanya amani na jamaa zetu, Kufanya amani na kila mmoja. Wakati ambao unaona ya kwamba ni kama kuna mtu alikukwaza, ni muda huu wa kuachilia, ni muda huu wa kusahau kwa habari ya ubaya aliyokufanyia. Haijalishi ni ubaya ukubwa gani, haijalishi ni namna mbaya kiasi gani, lakini ni wakati ambao unahitaji kuachilia na kuanza upya siku ya leo, na kuanza upya tena, kumchukulia na kumtazama kama mtu wa thamani mbele za Mungu, na kumchukulia na kumtazama kama mtu anayepaswa kupendwa na kuthaminiwa na kila mmoja mmoja, kumuonesha moyo wa upendo na si kumlipa jino kwa jino, bali kumlipa katika wema. Kuna wakati ambao unaona umeumizwa, ni wakati ambao sasa hivi unahitaji kufungua moyo, kutokubeba mizigo, kutokubeba hali yoyote ile ambayo unahisi ushawahi kutendewa kwa ubaya, iwe nyakati zozote zile, iwe miaka imepita, iwe ni kwa ndugu yako, iwe ni kwa jamaa wa mbali. Yote hayo tunahitaji saa hii kuachilia na kumtazama Yesu, kuachilia na kuwaona wenzetu kuwa ni bora, kuachilia na kuwathamini wenzetu na kwenda katika namna ya kumpendeza Mungu. Na katika hayo ndipo ambapo Bwana atatuzidisha sana sisi watoto wake, atatuzidisha sana katika kila majira na kila nyakati. Ni wakati wa kuishi katika kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu wote kwa pamoja, bila kubagua, bila kuhifadhi vinyongo ndani ya mioyo yetu. Mungu akubariki sana. Bwana wa mbinguni akuzidishe katika kila jambo utendalo, ukazidi kukua, ukazidi kuendelea katika kumpendeza yeye huyu Mungu aliye hai. Visasi moyoni mwako visikae katika jina la Yesu. Hali ya kuhesabia wenzie makosa, hali ya kuwawekea na kuwahifadhia vinyongo, hali yoyote ya kuwahifadhia vinyongo na kuwabeba katika mizigo isikae katika jina la Yesu. Bali moyo ufunguke, bali moyo uwe mwepesi, bali moyo uwe wa amani, bali moyo uwe na uzima, bali moyo ukaponywe. Maana katika hapo ndipo ambapo Mungu ameziamuru baraka, ndipo ambapo Mungu ameamuru uzima hata milele, ndipo ambapo Mungu ameamuru amani hata milele yote. Moyo ufunguke, usiwe mzito katika jina la Yesu. Kila mizigo iliyobebwa, kila mizigo yenye kusongezwa, kila mizigo ambayo inakumbukwa na isikumbukwe katika jina la Bwana. Kuna wakati ambapo mtu anaweza kawa amekosewa mpaka wengine hawatafuti kabisa kwenye simu, akiwapotezea kabisa kwenye maisha yake. Siku ya leo amua kutembea. Siku ya leo amua kuwatafuta. Siku ya leo amua kuwarejea tena. Siku ya leo amua kuwaona kuwa ni watu wa thamani. Amua kuwatazama kuwa ni watu wa muhimu kwa ajili ya Kristo Yesu, Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni. Amua kuwarejea tena siku ya leo. Haijalishi ni ndugu wa karibu ama ni mtu mwingine wa mbali. Amua kuwalipa mema siku ya leo. Amua kuanza tena na Bwana siku ya leo. Mungu hatakupungukia kwenye maisha yako. Bwana akubariki sana. Mkono wa Mungu aliye hai ukazidi kukuhifadhi siku zote za maisha yako. Zidi katika kumpendeza Mungu, zidi katika kumpendeza mwanadamu pia. Mungu na akubariki. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na iwe juu yako siku zote. Ubarikiwe sana kwa ajili ya wakati unaotenga kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya ambao Mungu ameachilia neema yake kupata kutufundisha siku zote, mimi na wewe, vile apendavyo na vile atakavyo. Usiache pia kufuatilia katika YouTube channel na kusubscribe, na Mungu wa mbinguni na akubariki na kukuzidisha siku zote za maisha yako. Katika jina la Yesu Mungu aliye hai, amen.